Naam, assalamu alaikum. Karibuni Safina High School. Namba yetu ya WhatsApp kama kawaida ni 0717588568. Na sisi tuko Old Town Mombasa, katika nchi tunayoipenda, nchi yetu ya Kenya. Swali hili lilikuwa katika topic ya calculus, topic ya form 4 ambayo inatumika katika nyanja nyingi za engineering, za business na hata za medicine. Kwa hivyo soma calculus ukijua kwamba iko na very many applications in real life situations. Number 24 tumeambiwa hapa, a rectangular box open at the top has a square base. So it is a rectangular box lakini it is open at the top. Na tumeambiwa hii rectangular box open at the top has a square base. Kwa hivyo hapa chini kuna shape gani? Hapa chini kuna square. Chini it has a square base. Sawa hiyo? So kama chini iko na square base, inamaanisha juu pia itakuwa na square top. Kama chini iko na square base, juu pia itakuwa na square top. Tuko pamoja mpaka hapo? Kisha tumeambiwa the internal side of the base is x centimeters. Kwa hivyo kwa hapa kuna x na kwa huku pia width is also x. So ukiangalia from corner mpaka corner utaona kwamba length is x, and we know kwamba in a square the length and the width are equal. So x by x ndo chini. Alafu tumeambiwa kwamba the total internal surface area of the box is 432. So the total internal surface area of the box is 432 square centimeters. Swali likakwambia express in terms of x the internal height of the box, alafu the internal volume of the box. Kwa ufupi wanataka express in terms of x. Na ukiambiwa express in terms of x, yamaanisha expression zako zote zafaa ziwe na only one variable. Na uzuri ni kwamba in high school tunasoma only one variable calculus. So hapa 3 plus 1 4, alafu 4 plus 2 6. Hii ilikuja swali la 10 marks section 2, lakini yote ni one variable calculus. X peke yake ndo itakuwa unknown yetu, ama x peke yake ndo itakuwa variable. Part ya pili, after expressing the height and the internal volume, tukaambiwa find the value of x for which the volume is maximum. Sasa hapa ndio calculus itaanza kutumika. Hapa ndio calculus itaanza kutumika. Kwanza we were just forming an expression, lakini sasa we are going to use the derivative of this expression ama this function to find the value of x for which the volume is maximum. Alafu tukaulizwa hiyo maximum internal volume ni nini? Lakini hapo ni baada ya kuwa tushaipata value of x for which the internal volume of the box is maximum. Haya, tuje sasa hapa juu tusome. Are you ready now? Tunaanza part 1. Express in terms of x the internal height of the box. So calculus inatumika mahali ambapo tunataka Maximum volume lakini from a limited surface area. Na hii surface area hapa ilikuwa ni 432. Nipe kama 5 minutes. Ehe, so the total internal surface area of the box is 432. Na sisi twajua nini? Twajua kwamba if the surface area is equals to 432, if the surface area is equals to 432, nipe kama 5 minutes alafu nitakusaidia. So if the total surface area is equals to 432, how do we find this surface area? Surface area ya ndani tuweza tukasema kwamba the height is h, alafu the base is x by x centimeters. So tutasema kwamba the square base, yani x alafu times x, ambayo itakuwa x squared, kisha plus hizi ambazo zimesimama, faces zilizosimama hapa kando ni gani? Utaona kwamba length yake ni h alafu width yake ni x, kwa hivyo h x. So tumeona x squared iko chini alafu xh iko kwa side, lakini hizi kwa side zimekuja mara ngapi? Mara nne. So plus 4 h x ama plus 4 x h, x times h ni sawa na h times x, kwa hivyo 4xh. Kisha hii ndio itatupatia the total surface area of 432. So tukifika hapa sidhani tena tutapata tabu. Tukiambiwa find an expression in terms of x for the internal height of the box, yamaanisha tu make this h the subject of the formula. So how do we express h in terms of x? Hiyo haiwezi kutushinda, tunabakisha h upande mmoja. So tutasema hapa 4xh is equals to 432 minus x squared. Kwa hivyo 432 minus x squared. Hii ndio itanipatia 4xh. Alafu ukidivide upande wa kwanza by 4x, naona hapa naweza divide by 4x na huku upande wa pili pia nika divide by 4x. So nikitaka the internal height of the box naweza nika cancel hapa 4x na hii 4x, nikapata tu kwamba h is equals to 432 minus x squared all over 4x. So naweza nikaandika sasa hapa kwamba the height is equals to 432 over 4x alafu minus x squared pia over 4x. Weza iweka hivyo kando kando ama weza iwacha hivi hivi kwa pamoja kama ilivyokuwa hapa. Kwa hivyo h is equals to 432 minus x squared all over 4x. Haya, ya pili tumeambiwa find the internal volume of the box. Kumbuka jamaa, hii box ilikuwa iko open, so nilipochukua x squared ya chini nika add na the four sides ambazo ziko hapa kwa kando, lakini side ya juu x squared siku add because it was a rectangular open box, a rectangular box open at the top. Sawa hiyo? Haya. So the internal volume of the box itapatikana vipi? Sisi tunajua kwamba volume is equals to base area times height. So tukija hapa tutaweza kuandika vipi? Taandika kwamba volume is equals to the base area. Mwaiona base area hapa ni x by x. Kwa hivyo base area nitaweka x squared alafu times the height. Badala ya height naweza andika nini? 432 minus x squared over 4x. So hapa nitaandika 432 minus x squared all over 4x. Kwa hivyo 432 minus x squared all over 4x. Kwa hivyo 432 minus x squared Over 4x, na hii ndo itanipatia the volume. Nikiweza kuifungua hii nitapata nini? Kama unajua kufungua bracket utaweza kufungua hii, si kazi ngumu. Tutasema hapa kwamba volume is equals to x squared times 432 ambayo itanipa 432 alafu x squared, lakini hapa bado iko na over 4x, kisha minus x squared times x squared. So unaona x squared times x squared itakuja ngapi? Itakuja x power 4, manake hizo powers unakubaliwa kuzi add when multiplying. So x power 4 over 4x, and that will be the volume in terms of x. Ukitaka iandikike vizuri, unaifungua hii, unaandika vipi? Una simplify x squared over x itabaki x moja. So nitaandika sasa kwamba volume is equals to 432 divide by 4 ni 108, alafu x squared divide by x ni x, so itakuwa volume is equals to 108x minus x power 4 divide by x. Ukichukua x power 4 kisha divide by x power 1, hizi power unazi minus 4 minus 1, jibu litakuja x power 3. Kwa hivyo hizo ni katika laws of indices, unafaa kuwa unazikumbuka. So 108x minus x squared over x, tushaona hapa sasa ni x power 4 over x ambayo ni x power 3, so itabaki minus 1x power 3 all over 4, so itakuwa a quarter x power 3. That will be the volume of the box, lakini in terms of x. Hii pati ya juu ndo ilikuwa ngumu, kwa sababu ukija pati ya chini sasa kazi yako ni kuregelea tu, hauna tena kazi ngumu. Ili swali lilikuja KCSE 2010, swali la mwisho ambalo lilikuwa na 10 marks. So if you are ready now, tunaweza tukalimaliza. A rectangular box open at the top has a square base. So tumeambiwa hapa find the value of x for which the volume is maximum, na tulikuwa tushaambiwa kwamba the total surface area is 432. Tukaona when we express v in terms of x tulipata nini? Tulipata v is equals to 108x minus a quarter x cubed. Kwa hivyo 108x alafu minus 1 over 4 x cubed. Ukitaka maximum volume huwa twasema kawaida at maximum volume basi ujue kwamba dv dx will equate to 0. Ukidifferentiate volume with reference to x utapata 0. So hapa pia hii kama ni volume twaweza tukadifferentiate, ikaja vipi? Dv over dx, ambao ukidifferentiate 108x power 1 itakuja nini? Itakuja 108, kisha minus a quarter x power cube. Ukidifferentiate 3 times 1 itakuwa 3 over 4, alafu badili ya x power 3 utaandika x power 2. So hii ndiyo dv dx. Baada ya kudifferentiate, tukitaka the value of x for which v is maximum, basi itatubidi to equate dv dx to 0. So tutachukua 108 minus 3 over 4 x squared is equals to 0. Na ukisema is equals to 0 yamaanisha nini? Yamaanisha kwamba hii negative 3 over 4 x squared waweza ukairusha upande wa pili ikawa is equals to 3 over 4 x squared. Tunaweza tukafanya upande wa kwanza times 4 na upande wa pili pia times 4, ama tunaweza tukafanya huku times 4 over 3 na huku pia times 4 over 3.
Umeona hiyo, sio? Lakini kwa sababu wewe ni mwanafunzi wa high school au haja kufanyiwa hiyo, unajua tu kwamba ukimultiply times 4 over 3 times 4 over 3 utapata 108 times 4 over 3 is equals to 144. Na huku 3 over 4 times 4 over 3 itaondoka, utabaki na x squared. So ukifanya square root huku na square root huku utaona x is equals to 12 centimeters. Ukishapata x is 12, unairudisha hapa, ndio utapata the volume of the box. So unaweza ukachukua 108 times 12 alafu minus 1 over 4 times 12 times 12 times 12. Ukiitia hiyo yote kwa calculator hivi, ukitaka volume sasa utaibandika hivi kwa calculator. Volume is equals to 108 alafu times 12 kisha minus a quarter into brackets 12 cubed. Tia hii kwa calculator, niandikie answer kwa comment section. Mpaka hapo tunapumzika, tumemaliza video yetu ya KCSE 2020 Calculus. Ahsantum,